Mtazamaji popote pale ulipo unaitazama ni Global TV toka jumba la habari Global Publishers. Kipindi online ni kipindi cha magazeti. Leo tarehe 21 ya mwezi Julai mwaka 2016, kuwa sambamba nami Kelvin Shayo kuzipata habari zote zilizojiri kwenye magazeti yetu siku ya leo, ambapo mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Habari kubwa mtazamaji wangu iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Udongo kaburi la Kanumba wauzwa mamilioni. Ni siku chache baada ya kuvunjwa, aliyepewa dola aanika mchezo, Mama Kanumba amwachia Mungu. Habari kamili mtazamaji utaikuta katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4. Kazi ni kwako kujipatia nakala yako ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini pia mtazamaji wangu, katika ukurasa wa mbele gazeti lako pendwa la Amani limeandika habari nyingine kutoka kwa D Billion Diamond Platnumz, ambapo gazeti hili limeandika licha ya Nay wa Mitego, TRA wamwonyesha Diamond siku 7, wachimba kila kitu chake, waanzia Madale Studio. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi mtazamaji usizikose katika kurasa za ndani gazeti lako pendwa la Amani leo tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, katika ukurasa wa mbele habari nyingine kubwa iliyoandikwa gazeti lako la Amani limeandika mtumishi wa bandari ajinyonga. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako la Amani la siku ya leo. Kutoka ukurasa wa mbele gazeti hili sina la ziada mtazamaji, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti la Amani, gazeti hili limeandika tahadhari, shuka za maiti zauzwa mtaani kama mitumba. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose kujipatia nakala yako ujue kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ni kina nani ambao wamekamatwa. Lakini pia kuwanyongeza siku ya leo nitakupa habari moja ambayo itakuwa nzuri kwako, ikiwa ni katika kuboresha ufuatiliaji wa magazeti yetu popote pale ulipo uweze kuzipata habari japo kwa ufupi kidogo. Na habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika ni waliofia majumbani, zimo pia kanga, OFM yachunguza. Habari nyingine kubwa mtazamaji, ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Mama Wema amtimua Kadinda umeneja. Habari hii kiundani zaidi usikose kujipatia nakala yako gazeti lako pendwa la Amani. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wa nyuma limeandika habari nyingine kubwa, Esther Kiama ajutia uigizaji. Habari hii kiundani zaidi utaikuta kama utajipatia na kujisomea nakala yako ya gazeti lako pendwa gazeti la Amani leo tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2016. Kazi ni kwako kujipatia nakala yako ujue ni yapi yaliyojiri ndani ya nchi yako na ndani ya dunia yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, gazeti hili kutoka ukurasa wa nyuma sina la ziada. Kabla sijalishusha chini, twende katika story moja kubwa ambayo itakuwa kama surprise kwako mtazamaji wangu, ambapo story yenyewe katika ukurasa wa ndani ipo katika ukurasa wa 4. Ni tahadhari, ambapo gazeti hili limeandika Dar es Salaam inashangaza, hivi ndivyo inavyoweza kusema kufuatia mashuka yanayositiri maiti na kupeleka mochwari katika hospitali mbalimbali jijini Dar es Salaam kudaiwa kufuliwa na kuuzwa kama mitumba mitaani. Amani limenyaka habari kamili. Kitengo cha kufichua maovu OFM kutoka Global Publishers kimeelezwa kuwa suala hilo limekuwa likifanywa na baadhi ya wafanyakazi wa mochwari katika hospitali mbalimbali jijini Dar es Salaam. OFM iliamua kuingia mzigoni na habari hii imeandika kuwa baada ya kupokea taarifa hizo, OFM haikuwa na muda wa kupoteza, ilianza kufuatilia madai hayo kwa kuzungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao walikiri kuwepo kwa vitendo hivyo. OFM ilifika maeneo ya Kigogo jijini Dar es Salaam kuzungumza na mkazi wa eneo hilo alijitambulisha kwa jina moja la Makene. Kiukweli hicho unachokizungumza mimi binafsi nimekisikia. Kuna mzee mmoja alikuwa anapitisha mashuka hata hapa kwangu siku za hivi karibuni simuoni, ndiye aliyekuwa anadaiwa kufanya biashara hiyo. Kwa kweli hili ni janga, nyie kama chombo cha habari tunaomba mtusaidie, maana kama ni kweli biashara hii inafanyika ni hatari kwa afya za watu. Wagonjwa wanaofia majumbani wakiwemo waliojinyonga hakuna huduma nzuri wanayopewa. Sasa kuna wengine hutoka na uchafu ambao ni pamoja na majimaji ambayo yanaweza kuwadhuru hata wengine ikiwa mashuka hayo hayasafishwi vizuri, alisema Makene. Gazeti hili pia likaendelea kufuatilia. OFM ilitua katika baadhi ya hospitali tofauti jijini Dar es Salaam ili kujiridhisha na madai hayo. OFM ilipita katika hospitali mbalimbali na kuwauliza wahusika.
Hospitali hizo ni mojawapo ni hospitali ya Mwananyamala ambapo muhusika hakupatikana, hospitali ya taifa ya Muhimbili muhusika pia hakupatikana, lakini hospitali ya Amana na hospitali ya Temeke. Katika hospitali ya Amana, akizungumza na Amani, kaimu daktari mkuu wa hospitali ya Amana Stanley Binagi kwanza alionyesha kushangazwa na taarifa hizo, lakini pia aliongeza kuwa suala hilo hata kama hajalisikia lakini ni tahadhari katika kuhakikisha halitokei. Binafsi sijawahi kulisikia, lakini ni hatari kweli kweli kama linafanyika. Wagonjwa wanaofia majumbani wengi unakuta hawako katika uangalizi mzuri, na hadi mauti inapowakuta huwezi jua walikuwa wanaumwa kitu gani. Mbaya zaidi ni kwamba hayo mashuka yanasafishwa vipi? Maana shuka au kanga ikiingia mochwari inakutana na dawa kali za kuhifadhia maiti zisiharibike, ambazo zikishaligusa shuka ni vigumu kulitumia tena, alisema kaimu huyo wa mganga mkuu. Mochwari ya Amana. Baada ya mazungumzo na Daktari Stanley, OFM iliunganishwa na wanafunzi wa mochwari hospitalini hapo ambao walisema jambo hilo halipo, kwani mashuka yanayopeleka maiti hayarudishwi kwa ndugu zao. Yale ambayo hayarudishwi huwekwa katika mapipa ya taka na kwenda kutupwa. Gazeti hili pia liliendelea kufanya mahojiano na hospitali ya Temeke, ambapo kwa upande wa mganga mkuu wa hospitali ya mkoa ya Temeke Dr. Amani K Malima, naye alisema swala hilo hajawahi kulisikia, lakini ni vyema tahadhari ikachukuliwa. Ni vyema tumezipata taarifa hizi, japo sikuwahi kuzisikia, lakini bado ni tahadhari ambayo mmetupa kuifanyia kazi. Nyie kama chombo cha habari hakikisheni mnafanya uchunguzi wa kina ili kama ni kweli swala hili linatendeka, msaidie kubaini mtandao wa watu wanaofanya hivyo ili hatua kali za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao. Alisema maneno hayo Dr. Amani ambaye ni mganga mkuu wa hospitali ya Temeke. Na huo ndio mwisho wa habari hii ambayo ni tahadhari, mtazamaji, kutoka kipindi cha magazeti Global TV Online. Alikuwa akikuletea habari hizi ni mimi Kelvin Shayo. Endelea kuwa pamoja na mimi kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi kila siku asubuhi kutoka jumba la habari. Na baada ya kusema hayo, pia unaweza ukazipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi kiundani zaidi kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazikuta zote kiundani zaidi. Lakini kwa wewe ambaye haujisubscribe, subscribe sasa ili uweze kuzipata habari zote mara tu zinapotokea. Na nikutakia wakati mwema mtazamaji, nikutakie siku njema popote pale ulipo, endelea kuwa na siku yenye furaha. Bye bye kwa sasa.